Ni siku mbili ambazo zimepita mpaka hivi sasa mara baada ya wakili Boniface Mwabukusi kuweza kujitosa kwa ajili ya kuweza kugombea urais katika chama cha TLS. Sasa basi mambo mengi pia yameibuka hapa katikati kuhusiana na wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuonekana kwamba ameweza kuchukua hii nafasi kwa ajili ya kuweza kukinoa chama hichi ili iweze kukaa kwenye misingi yake. Kumbuka kwamba TLS kiliweza kuongeza muda wa wagombea kuweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuweza kuendelea kuhakikisha basi kinaweza kupata wagombea ambao wataweza kufika mahali hapa ambapo TLS kinaweza kuchukua hawa wagombea. Sasa mara baada ya kuweza kuchukua fomu wakili Boniface Mwabukusi, lakini pia kuna Edward Heche ambaye yeye aliweza kusema kwamba sasa anaweza kustaafu na kuweza kuachana na masuala ya TLS kwa ajili ya kuweza kufanya kazi zao zingine, kwa sababu hawa vijana ambao wanachukua fomu basi wana nafasi nzuri kabisa kuweza kukiongoza kuanzia pale ambapo ameishia yeye, basi kukipeleka zaidi na zaidi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa Godbless Lema, yeye ameandika hivi, amesema kila laheri kaka, nenda kaifanye TLS kuwa Tanganyika Law Society na sio Tanganyika Law Society. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Godbless Lema mara baada ya kuona wakili Boniface Mwabukusi amejitosa kwenye urais wa TLS kwa ajili ya kuweza kukipigania hicho chama. Sasa walimwengu pia akawa ametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza akasema Peter Msigwa mmemdhulumu, jambo dogo tu, hivi kweli mnaweza kutuongoza watu milioni 69 nyinyi? Uchaguzi wa ndani mnakula rushwa, je huku nje itakuwaje? Mwingine akasema TLS muda uongezwe kidogo. Jambo la kwanza kuepuka gharama za uchaguzi kila mwaka. Jambo la pili kupunguza muda wa kutosha mtu aliye madarakani kutatua changamoto zilizopo. Jambo la tatu kuwa na mwendelezo na mambo yanayoanzishwa. Hayo ni mambo ambayo alikuwa ametoa maoni baadhi ya mtu. Mwingine akasema nitakuombea kwa Mungu usiku na mchana uweze kupata huo urais wa TLS na ujasiri ulionao, naamini kitengo hicho kitasaidia kuifunga serikali macho. Mwingine akasema Mheshimiwa Lema, juzi nilikuuliza kule Instagram swali kwamba hivi mlishindwa kutafuta namna ya kutowasimamisha Msigwa na Sugu sehemu moja ili kuepusha mpasuko au migongano, kwa sababu ni mojawapo ya watu wawili wenye ushawishi mkubwa katika chama. Mwingine anasema msomi Mwabukusi, tasnia ya sheria ndo misingi na nguzo ya umma katika juhudi na jitihada za umma kujikomboa kiserikali na kidemokrasia duniani. Kwa kuwa wewe ni kati ya majina yanayopendekezwa na Mungu kuwa majukumu na wajibu wa kuwa mtu sahihi mbele za watu katika kulikomboa taifa letu. Mwingine akasema kwamba sote tunamtakia uungwaji mkono mkubwa wa wajumbe wote. Of course we know kuna chama wengi ndani ya TLS, lakini siku hizi tunahitaji mtu ambaye anafanya kazi. Mwingine akasema all the best wakili Boniface Mwabukusi kwenye urais wa TLS. Wewe ni mtu msikivu na usiye na majivuno, unapenda haki, unajali watu, mpenda haki na kubali sana. Mwingine akasema kwamba Godbless Lema, sijawahi kuwa na shaka na uwezo wako wa kufikiri. Godbless Lema, Mungu akubariki sana. Mwingine anasema wanampa kweli au ishakuwa tawi la CCM? Kama wanaona wanavyoitaka kupeleka haraka swala lake la kufuatilia uwakili. Mwingine anasema ulivyo wajabu, unakwenda kuwania hata kura hazijapigwa tayari umeshampa majukumu, yani ufanye kama vile ndio yuko madarakani. Mwingine akasema kwamba anajipoza tu kwa hicho ambacho anataka kukifanya. Mwingine anasema kwani alipopata Mheshimiwa Tundu Lissu alifanya nini? Hata Mwabukusi akishinda mambo ni yale yale, hakuna kitu ambacho kitabadilika. Mwingine anasema anaweza kuchaguliwa lakini atachoambulia ni makelele tu kila siku, hakuna kazi itakayofanyika pale. Mtu mmoja wa mwisho akasema kwamba kila ambacho kinafanyika hapa ni kama tu tunapigia mbuzi gitaa. Wezi wa magari wamekuwa ni wengi, lakini hili limekuwa pia likiendelea kutokea. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya wakili Boniface Mwabukusi kuchukua fomu ya kugombea urais wa TLS. Mimi naitwa Ezekiel Mtegere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, like, share pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.